Naam, karibu tuzungumze na Pasi Milioni, pasi mingi mingi. Ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo wa ligi ya NBC KMC dhidi ya Simba Sports. Namna gani ambavyo kila mmoja amejaribu kuonesha kile alichokiandaa katika kutetea nafasi yake ya ushindi katika mchezo huu wa leo, lakini sare ya mabao 2-2 ndio imeamua mchezo huu wa leo. Alama moja kwa kila mmoja anaondoka nayo hapa katika dimba la Azam Complex. Karibu tuzungumze na Pasi Milioni, shabiki na mwanachama wa Simba, ameuonaje mchezo? Pasi, vipi?
Fresh fresh yote kote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana Chamazi. Game tumeiona nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu tumemaliza game yetu salama pasipokuwa na majeruhi ya aina yote. Mechi tumeona mara nyingi tukichezaga na KMC, mechi zinakuwaga tafu, zinakuwaga ngumu, na kama nilivyosema matokeo ya leo japo mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Mchezo kwetu leo haukuwa rafiki, tumepata sare ambayo kwenye ligi ukipata sare ni moja ya matokeo, lakini amekuwa sio rafiki kivile, lakini ndio haina jinsi, haina jinsi. Tumekubali matokeo, lakini nimeridhika na hii sare tuliopata kuliko kufungwa. Aliyokula kidogo amekula, alhamdulillah.
Aliyekula kala.
Aliyokula kala, alhamdulillah. KMC sio timu ya kubeza. Alafu ndio watoto vevea Kinondoni tunajuana na wote tunajuana, na wapo wachezaji ambao wakongwe wanaelewa Simba Sports, na hiki kipindi cha dirisha dogo kila mtu anataka ajipapatue, aonekane, atusi tuje aje ajiweke soko, aje Simba Sports, lakini ndio football.
Aje
Matokeo sio rafiki, lakini ndio matokeo ndio hayo ya ligi jinsi yalivyo, matokeo ya kikatili. Lakini nachoambia tu wapenzi na wanachama Simba Sports, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. KMC mechi leo ni yao, ni mechi yao, sisi tulikuja kama wageni, lakini ndio hivyo matokeo kama yalivyopatikana. Na mara nyingi nimefuatilia sana uwanja wa Chamazi kwetu kidogo umekuwa mtihani.
Dimba inakuwa kavu sana.
Uwanja wa Chamazi kidogo umekuwa tafu, lakini ndio hivyo football.
Ndio mpira.
Ndio mpira dada.
Kwa nini sasa Pasi mara zote tukiangalia gemu ya KMC na Simba kuna kuwa na huu tofauti, ukavu tofauti na mechi nyingine ambazo tunaona KMC wakicheza, tofauti na mechi nyingine ambazo tunaona Simba akicheza? Shida inakuwa nini ambao umeingamua kupitia mchezo huu wa leo?
Hapana, sio KMC peke yake, ni timu nyingi sana. Unajua kuna timu nyingi sana sisi tukicheza nazo zinakuwa zinajikakamua, zinajitutumua ili mradi tu zionyeshe tu ukubwa wao. Hatusi najua lengo lao kama vile kama tuwasajili. Maana wanataka nafasi ndani ya Simba Sports.
Wanataka nafasi.
Kwa hiyo wanataka nao wajionyeshe kwetu Simba, sisi Simba Sports. Mimi siwalaumu wachezaji wao. Timu inapokamia kama icheze rafu ni mimi napenda timu inapokamia ili mradi tu isicheze rafu. Ijionyeshe na sisi at least tuchukue wachezaji kwao, hata kwenye timu yetu taifa tupate vile vile wachezaji.
Pasi, huu ni mchezo wa pili mnasare katika ligi, lakini ni mkiwa tayari mshapoteza mchezo mmoja katika ligi. Safari ipoje? Malengo yamekaaje sasa hivi wana Simba? Wasiwasi hamna wowote?
Bado kweupe, bado kweupe, ligi bado ni mbichi, mechi ndio kwanza 7, kuna mechi karibu 30 na kitu kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa yote.
Mechi ya 10.
Inshallah tutafanikiwa mbele ya safari. Wasiwe na wasiwasi wa yote, ligi bado.
Lakini hizi kusare mechi mbili mfululizo na kupoteza moja inaashiria nini Msimbazi?
Ndo football, ndo football. Ukiingia kwenye mpira ndio maana mimi slogan yangu na kwa wananizoea kwa jina kunitaga mzee wa Simba Ulaya au mzee wa mipasi mingi. Yaani ndio mpira jinsi ulivyo. Ukiingia kwenye mpira lazima ukutane na vitu hivi. Yaani unapata sare sehemu usiotarajia, unapata matokeo sehemu usiotarajia au uliotarajia. Ndio football. Ndio football. Na ukiangalia Benchika anaonyesha kabisa Simba tunahitaji kitu cha aina gani, na anaonekana ni mwalimu mbunifu. Kila ambaye alikuwa anakaa benchi anaochoma mahindi sasa hivi tunamuona wana Simba. Hata kama utakuwa unaachwa na Simba usije ukalalamika, yani kila mtu ataonyesha uwezo wake.
Huu ni mchezo wa pili Msimbazi wa Abdelhak Benchika, mwalimu huyu toka atue katika chama lenu. Namna gani ambavyo umemtazama ligi, ameianzaje na analeta taswira gani zaidi huko mbele?
Ni kocha mzuri, ni kocha mzuri, unaona kabisa kitu kine, anataka Simba tupe kitu cha aina gani. Nimelizika na kocha Benchika, ni kocha mzuri. Kuna kitu nakiona, naona wachezaji wangu, wachezaji wao wanavyonyumbulika, naona kabisa ni kocha mmoja mzuri. Tulichelewa tu kumpata Benchika, baba Olofu.
Baba wa nini?
Baba Olochu, baba Olochu, baba Olochu.
Sawa, watu walikuwa wanaangamua macho sana kwa Willy Somba Onana kulingana na kile alichokiacha mchezo wa mwisho wa kimataifa. Leo atafanya nini? Kwa mtazamo wako, jicho lako limengamua nini kutoka kwake?
Ni mchezaji mkubwa na isitoshe unajua tulitumia nguvu kubwa sana kwenye hizi mechi mbili tatu za kimataifa, tulitumia nguvu kubwa sana.
Uchovu
Sio uchovu kivile, yani ni nguvu kubwa sana, na mwalimu tangu timu amekaa nayo hajapata hata mapumziko, mchezaji arudi nyumbani kwake. Imekuwa bandika bandua, mazoezi asubuhi, jioni, mchana, asubuhi, jioni, mchana. Kwa hiyo Ni mwalimu ambaye anapenda timu ijitume na jitumu ijikaka ijitutumue jinsi pale ilipo. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri kwa kweli, ni mwalimu mzuri mno.
Kauli moja kwa tamko la uongozi wa Simba la Clatous Chota Chama mara baada ya kumpa mapumziko pamoja na Nasoro Kapama kulingana na makosa ya kinidhamu. Una ipi ambalo pasi umelingamua hapa?
Hapa tuachie viongozi walioamua. Sisi wengine kazi yetu ni kusupport mchezaji yote atakayeletwa Simba Sports, basi tunakuwa tuko naye. Haya mengine tuachie viongozi wafanye kazi yao. Unajua mara nyingi lazima mtu uheshimu uongozi wako. Mimi nikiwa kama mwanachama na shabiki wa Simba Sports naheshimu uongozi wangu kwa lile wanachoamua wao, sitaki kuyaingilia. Kila mtu afanye kazi yake. Kama mimi kazi yangu ni kusupport timu yangu ilipo na kuwa naenda na ilipo kushangilia, huwa nashangilia muda wote. Kwa majukumu ya viongozi yako kwa viongozi, haya mengine siwezi kuyafuatilia kivile. Mimi nachotaka waelewane, kama hawajaelewana basi inshallah.
Amani. Kauli moja kwa mtani leo na mchezo wake dhidi ya Tabora United ikiwa ni ligi pia tunafahamu kuna umbali kidogo hapa mara baada ya kutamatika ule mchezo, pengine akatokea ushindi kwa upande wake.
Kwa ligi ya ndani mimi namtakia mabaya, kwa kimataifa na kwa niko naye, lakini kwa ligi ya ndani hata akicheza na Mijiwe mimi nakuwa upande wa Mijiwe tu.
Hata akicheza na Mijiwe upinzani unaendelea.
Niko upande wa Mijiwe. Ndio maana yake. Lakini upinzani ule ambao hauumizi, hatuchaniani mashati, hatupigani mangumi. Upinzani ule wa kupeana maneno, zamani tulikuwa tunasemaga malani. Kwa sisi tulokula mkate wa sia ndio tunajua, ukiambiwa malani unajua.
Sawa. Shukrani bwana Pasi.
Pamoja pamoja mwenye kiranga apewi pole.